Ya kijicho, usda na maradhi mengine yote ambayo kwamba unayafahamu na yale ambayo kwamba huyafahamu, maradhi yale ya kibiolojia na ambayo kwamba si ya kibiolojia.
Naam. Naam. Naam.
Lakini haijaishia hapo tu, bali pia tunafanya visomo kwa ajili ya kinga kisuna kabisa kisheria. Unapata kinga yako pale, unapata fungo lako kwa ajili ya harusi ambayo kwamba unakwenda kuifanya, unapata kinga yako kwa ajili ya biashara ambayo kwamba unataka uifungue, una kazi mwenyewe unataka uanze kwenda kazini, unataka ufanye kitu fulani. Kwanza unakuja pale, una daktari wetu, tunakushirikiana katika kumwelekea Allah tabaraka wa taala. Allah akujalie wepesi, akuepushe na husda, kijicho, mikosi, wale wavuvi wapate kuvua, wale ambao kwamba wanataka wasafiri wapate wepesi katika safari zao.
Naam.
Naam, Alfa inapatikana wapi? Alfa inapatikana Fuoni. Unapotokea pale popote, ukiwa unatokea shamba au mjini, unapanda daladala ambayo kwamba inapita njia ya Fuoni, unamwambia konda akuteremshe skuli ya Fuoni au kituo cha polisi cha Fuoni au njia ya Kisakasaka.
Naam.
Ukimwambia akuteremshe njia ya Kisakasaka, akishakuteremsha atakuonyesha njia ya Kisakasaka. Lakini kama umemwambia skuli au kituo cha polisi cha Fuoni, katikati upande huo huo baina ya skuli na kituo cha polisi, hapo kuna njia kubwa, kuna njia pana kabisa ya lami, iko njia hiyo ni moja tu.
Naam.
Utaifuata hiyo njia kama hatua 20 mpaka 30, mkono wa kulia chini ya barabara, hapo utakuta mwembe mkubwa tu. Mkono wa kushoto hapo utakuta kuna maduka 6, kuna nguzo ya umeme nyeusi, bango la Alfa liko mbele yako linakuangalia. Kwa maelezo zaidi una uwezo wa kutafuta kupitia namba za simu zifuatazo: 0 7 7 8 94 12 63. Narejea tena 0 7 7 8 94 12 63 au 0 6 5 9 42 30 61. Narejea tena kwa faida ya msikilizaji: 0 6 5 9 42 30 61. Una uwezo wa kutafuta kuanzia muda huu, simu yako inapokelewa na unafahamishwa wapi tunapatikana. Alfa inafanya kazi siku zote kuanzia siku ya Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, isipokuwa siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa inakuwa ni mapumziko kiupande wako, lakini kiupande wetu inakuwa kuna maandalizi ya ile dawa na dua ya kibingwa kabisa ambayo kwamba inafanyika pale siku ya Jumamosi na Jumapili. Siku ya Jumamosi na Jumapili kuna dua kubwa kabisa, kuna dua za kibingwa kabisa, lakini siku ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano pamoja na Alhamis, kwanza kabisa kama ilivyo kawaida ya sisi Waislamu tunakuwa tunaomba dua, tunamuelekea Allah tabaraka wa taala. Baada ya dua hiyo hapo utapata nafasi ya kwenda kwa daktari na pia utapata nafasi ya kwenda kwa ajili ya kuchukua dawa na kueleza tatizo lako. Alfa inafunguliwa pale saa 12 alfajiri pale mpaka mwisho wa kazi ni saa 6. Kama umekuja pale kwa ajili ya marejeo, umekuja pale kwa ajili ya kuona daktari, hakikisha saa 3 inakukuta uko pale kituoni. La, saa 3 uko njiani, uko nyumbani, tunakuambia pumzika, okoa nauli yako, okoa na muda, njoo siku nyingine. Naam, kuna ofa maalumu ambazo kwamba zinapatikana pale. Kwanza, watoto wachanga kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 5 wanatibiwa bure. Kinachohitajika wewe kufika pale kituoni na sadaka yako ya kwenda kwa daktari. Dawa atachukua bure, kama kisomo atafanywa bure mpaka anakwenda kupona biidhnillahi alkarim. Wazee kuanzia miaka 65 na kuendelea, hawa pia wanatibiwa kwa 50%. Kwanza mchango wako kwenda kwa daktari shilingi 10,000, halafu utalipia nusu. Kama ilikuwa alipia shilingi 40,000, utalipia 20,000 na atatibiwa kwa uwezo wa Allah mpaka dozi yake inakamilika. Wanafunzi wana punguzo lao, wajane wana punguzo lao, na kila ukiwa wajane wana punguzo lao, lakini pia naam.
Pa kusisitiza hapo.
Lakini pia wale ambao kwamba wanatoka mbali, unatokea Pemba, unatokea bara, unatoka nchi nyingine, Tanga, kwingine kwingine, huko nchi nyingine, hata kwa Arabuni, na wao pia wana punguzo lao maalumu. Wakifika pale wanapunguziwa ili wao wapate huduma.
Kifupi tupo kwa ajili ya kusaidia jamii. Naam, katika neema ambazo kwamba zinapatikana pale, kwanza Allah ametupa neema ya kuwa na daktari bingwa kabisa, kuwa na daktari hodari, daktari ambaye hatumii jini, hana zile athari za kishirikina shirikina. Unakuja pale unatibiwa biidhnillahi alkarim, wewe hupewi herizi kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, wewe hupewi pepe, bali Allah tabaraka wa taala anaanza kuzungumza alipotuambia walaqad karramna bani adam, kwa hakika tumemkirimu binadamu, wa hamalnahu fil barri wal bahri, tukamnyanyua cheo daraja, tukampa cheo na utukufu na karama na vitu maalumu kuliko vyote ambavyo kwamba vipo nchi kavu na baharini. Daktari wetu katika vipaji ambavyo kwamba amepewa na Allah tabaraka wa taala, tunasema kuliko wengine ni kugundua yale matatizo ambayo kwamba yanasumbua binadamu, ikiwa ya kiafya, ikiwa kimaisha, ikiwa masala ya kimoyomoyo, kuna kizazi kile kinasumbuka. Kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, ukishaonana naye kwa mchango wa shilingi 10,000 za Kitanzania, ataanza kukudadavulia tatizo lako, kwa maana lile shina, sababu ambayo kwamba imepelekea wewe ikawa maisha hayendi mbele, unaumwa umwa, tiba hupati, unapokwenda dawa haipatikani, kichwa kinakusumbua, tumbo, lile shina, kwa nini ukaumwa na masala haya? Unakuja pale unaambiwa, na isitoshe kuna tiba yake maalumu ambayo kwamba utapangiwa kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akaja akatwambia wafadhalna ba'dahum ala ba'd, katika viumbe baadhi yao wakaboreshwa kielimu, wakaboreshwa kikarama, kitaaluma, wakawa ni bora kuliko wengine. Kwa maana pia daktari wetu sisi unakuta ni tofauti kwa kipaji alichokuwa nacho na karama alizokuwa nazo, tofauti na wengine. Matabibu wapo wengi sana na wanajua kadhalika hivyo hivyo, lakini unapokwenda kwa wao kutibiwa, unakwenda pale una tatizo wewe la jini ashiq almahaba anakusumbua. Unakwenda kwa daktari mwingine, yeye atakupangia tu tiba ya yule jini anayekusumbua. Unaumwa na tumbo, yeye atakupangia tiba ya tumbo ambalo linakusumbua. Lakini daktari wetu biidhnillahi alkarim anaanza kutafuta sababu kwa nini ukaumwa na tumbo. Kama ilivyo kawaida ya hizi hospitali za kawaida za kibiolojia, unakwenda pale unaumwa na kichwa, unaanza kupimwa, unaangaliwa, daktari anajua kwa ishara ulizosema itakuwa ni malaria. Lakini hajatosheka na hapo, anakupima ahakikishe, je, ni kweli malaria ambayo kwamba huyu inamsumbua? Hapo atakwambia kama ni damu nyingi au damu kidogo. Kwa hiyo kadhalika, ukishafika kituoni, ukishaonana na daktari wetu biidhnillahi alkarim, ataanza kukudadavulia shina lile chimbuko la maradhi yako. Ikiwa una masala ya asili yale yanakusumbua, atakudadavulia na atakupangia tiba yake ya kisheria ambayo kwamba itakuwa haina masharti mwisho wake. Huwa tunazungumza mara kwa mara, kuna wale baadhi ya waganga ni waganga kuku. Wewe ukishaenda utamsikia hapa itabidi uweke utangani, ufanywe hichi ufanywe hichi, masala ya mizimu yanakusumbua, unatibiwa. Ukishatibiwa tiba unamaliza, lakini tatizo bado liko pale pale. Wangapi wamepoza? Wanakwenda wanapata dawa za kuchua, wanapata dawa za kuweka mkononi, mwisho wanahangaika, wanapewa bangili ya shaba. Wengine wale wenye kusumbua na jini wale wanapewa pete, lakini bado matatizo yanaendelea kuwasumbua. Unafika wakati wao wenyewe wanakuja wanakata tamaa. Tunakwambia wewe ambaye kwamba umekwenda sehemu ambayo kwamba yoyote ile ambayo kwamba umekwenda, ikiwa ndani ya nchi, ikiwa nje ya nchi, tunakwambia wafadhalna ba'dahum ala ba'd. Katika viumbe wa Allah tabaraka wa taala kuna wengine Allah amewapa karama, amewapa kipaji zaidi kuliko wengine. Na pia Allah tabaraka wa taala anatuambia hadha min fadlillahi, hizi ndio miongoni mwa fadhila za Allah tabaraka wa taala, yutihi man yashau, anampa yoyote ambaye kwamba anataka. Na ndio maana hapo unagundua wengi waliofika pale kituoni wanakwenda kupona biidhnillahi alkarim. Kuona daktari wetu kwa mchango wa shilingi 10,000 za Kitanzania, unakaa naye faragha kabisa, unamuelezea shida yako na anakudadavulia bali na tiba yake. Na uzuri wa kituo chetu alhamdulillahi rabbil alamin, ukishalipia matibabu wewe unakuja kuchukua dawa, unakwenda kutumia, ukimaliza unakuja tena kwa daktari, unamwambia umefikia wapi.
Kuna matatizo mengine yamebakia, unapewa dawa bure kwa mchango ule ule wa mwanzo mpaka unakwenda kupona biidhnillahi alkarim.
Naam. Naam. Naam.
Ofa hii ipo kwa katika kituo chetu tu, ni tofauti na vituo vingine.
Naam. Naam.
Naam, katika neema nyingine ambazo kwamba Allah tabaraka wa taala ametunemesha ikiwemo azaitu almubaraka.
Naam.
Wapenzi wasikilizaji, mafuta haya kila mmoja anayajua anafanya kazi gani, yanakwenda kutibu nini kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Mimi nikusisitize tu kitu kimoja. Kesho haya mafuta pia yataendelea kukuwepo. Fika pale na mchango wako maalumu, sadaka yako maalumu wa mchango wa shilingi 10,000 za Kitanzania kwa ajili ya chupa tatu utapatiwa na utakwenda kutibia matatizo ambayo kwamba yanakusumbua. Naam, leo tuna siku ya Jumamosi. Leo ni leo.
Naam.
Aliyekuwa hajafika pale kituoni tunazungumza amepunwa. Kwa nini? Kulikuwa kuna jambo kubwa kama tulivyozungumza, kulikuwa na dua kubwa na pia kulikuwa inaambatana na dawa maalum.
Naam.
Aliyekuja pale, kwanza tuambie kwanza hongereni sana, na pia tunawashukuru sana kwa kufika pale katika kile kituo. Lakini pia wale ambao kwamba wamefika na kufuli walianza kushuhudia pale pale nini ambacho kwamba kimekwenda kutokea. Tahamaki pale watu wanaona aina al-yaqin kama tulivyozungumza, jini wanaanza kujuta pale pale. Amemfunga mtu muda mrefu, leo amefunguka, anakuja anapambana na ukuta.
Naam.
Wengine pale baada ya kumaliza, wallahi thumma wallahi, wanakuja wanaripuka ripuka, wanasema leo nyinyi mmetuamulia nini?
Naam.
Maana mmefungua kila kitu ambacho kwamba tumewafunga hawa watu.
Naam. Naam.
Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin.
Ya salam.
Wewe ambaye kwamba hujafika bado nafasi ipo.
Naam.
Wapo ambao kwamba wamekwenda kutapikia nyumbani, message zinaingia tu huku, simu zinapigwa tu kutoa hongera.
Naam.
Wewe pia fika ujichukulie zile mbili tatu pale ambazo kwamba zimebakia, Zaitul Fathi, ujipatie mbili tatu ambazo kwamba zimebakia, ili na wewe ukapate zile fadhila, ukapate ponyo kama ambao kwamba walipata, ambao kwamba umetumia leo.
Naam. Naam.
Na wewe ambaye kwamba umetumia leo, tusiwe na kawaida za kukata tamaa. La taqnatu min rahmatillahi.
Naam.
Wewe ukiona kama hivyo unapambana na ukuta, unapambana na hewa, ujue hiyo ndiyo nguvu ya hayo mafuta yenyewe yanakwenda kupambana na tatizo ambalo kwamba linakusumbua.
Naam. Naam.
Naam, kwa hilo niishie hapo. Tutaendelea kutoa dondoo kama Jumatatu Allah akipenda, na siku nyingine.
Naam.
Siku ya kesho, siku ya Jumapili.
Naam. Naam.
Kesho pia tunaalika watu wote, watu wote ambaye kwamba wewe baba, ewe mama, mdogo mkubwa, ewe ambaye kwamba Muislamu na ambaye kwamba si Muislamu, tunakwambia kwa mara nyingine tena, kesho ni kesho.
Naam.
Kwa kila ambaye kwamba amefika leo pale kituoni, nadhani ujumbe ameusikia, wafanye jitihada za maksudi, kesho waje na kufuli zao na funguo zao.
Naam.
Na wewe ambaye kwamba leo hujafika, njoo na kufuli, njoo na ufunguo.
Naam.
Lakini pia kuna dua maalumu ile ambayo kwamba leo imeishia pale, kesho inakwenda kumalizwa.
Naam.
Na pia kuna dawa maalumu ambazo kwamba tulizizungumza japo kiuchache tu hizo siku za nyuma, kama jana hapo tumezungumza kiuchache, kesho zinakwenda kupatikana.
Naam.
Baada ya hiyo dua, na hiyo dua itaambatana na vitu maalumu ikiwemo buhurishari.
Naam.
Buhurishari inakwenda kusafisha nyumba yako.
Naam.
Tatizo lolote ambalo kwamba lipo katika nyumba, biidhnillahi alkarim, ilo tatizo linakwenda kusafika.
Naam.
Watu wanaota wanafukuzwa usiku usiku, mwingine anaota anapigana usiku usiku, mtu anaota anaona, sio anaota, anaona live, kuna nyayo zile, hatua za nyayo kama mtu anatembea, kuna damu zinadondoka dondoka ndani ya nyumba yake, anashtuka shtuka tu, anaona kuna wanyama wa ajabu ajabu, anamkuta mara kapita panya, mara kapita buku, kuna nyoka wale wa kiajabu ajabu, wanyama wa kiajabu ajabu. Wewe unashtukizia tu amemaliza kutoka ndani. Mara unashtuka tu mtu amemalizia kutoka ndani wakati ndani ulikuwa peke yako. Unamuona mtu amemalizia kuingia ndani wakati huna mtu aliyeingia ndani. Tunakuambia matatizo ya nyumba, matatizo yako wewe mwenyewe ambayo kwamba yanakusumbua, Buhuri Shari ichukue kama jina lake lilivyo, ni inakwenda kufanya kazi kisharishari. Tatizo ambalo kwamba limeganda muda mrefu katika nyumba linakwenda kutoka tauan au karhan, likitaka lisitake, biidhnillahi alkarim, kwa nguvu za Buhuri Shari ilo tatizo linakwenda kuachia. Lakini pia kutakuwa na zawadi nyingine maalumu ya Miftah Nur, dawa maalumu hii ambayo kwamba itakuwa unaitumia katika mwongozo na utaratibu ambao kwamba utakuja kuelekezwa. Miftah Nur pia nayo tufike pale tuchukue kwa ajili ya kwenda kusafisha Maisha yetu, kusafisha miili yetu, kwenda kufungua fungua vile vifungofungo, ule uchafuchafu ambao kwamba umewekwa katika mwili.
Naam. Naam.
Watu wanafanya mabaranga mabaranga, watu wana shida kibao katika miili yao. Mtu anafanya mapelepele, hajui ameanza vipi, hajui ameishia vipi. Tunakwambia Miftahun Nur ni ufunguo maalumu ambao kwamba unakwenda kuweka nuru katika mwili wako.
Ya salam. Naam.
Ni ufunguo maalumu ambao kwamba unakwenda kuweka baraka katika mwili wako.
Naam.
Ni ufunguo maalum. Kwanza nikwambie hizi dawa mbili zinaendana pamoja, Zaitul Miftah na Almiftah Nur.
Naam. Ya salam.
Angalia hata majina yake, Zaitul Miftah, mafuta maalumu ya ufunguzi, na dawa inayokwenda kutoka kesho ni Miftahun Nur, ni ufunguo wenye nuru.
Naam. Ya salam. Nur, ya salam. Nuru. Naam.
Tatizo linafunguliwa, baadaye linatiwa nuru ili lizidi kupendeza.
Naam.
Kwa hiyo fika pale, zidisha sikio, zidisha sauti ya redio yako, utege sikio vizuri, mueleze na jirani yako mpate kupata dondoo hapa kidogo mbili tatu, kama daktari hapa Sheikh Gunda atakavyoelezea, na mtangazaji hapa kama na mawili matatu kabla ya kuingia Sheikh Gunda ataelezea, na mimi biidhnillahi nitakuja kuweka vinyamanyama.
Naam. Naam. Naam.
Naam.